Kwa ajili yenu.
Now, away from that, hundreds of Mwingi residents living near Kiambere Dam risk being rendered homeless following attempts by the Tana Athi River Development Authority, Tarda, to reclaim the riparian land, which is currently inhabited by locals. Residents from the neighboring Masinga in Machakos County have already been issued with an eviction notice to vacate the land in order to allow for extension of the dam. A similar order has been issued to hundreds of residents at Kakuyu, or rather residents of Kakuyu location in Mumoni sub-county in Kitui County near the Kiambere Dam to vacate their land. Tarda has indicated that it purchased pieces of land in the area in the 1980s, and residents living on the land have also been ordered to vacate, a move overwhelmingly protested by locals.
Tulipewa ili tuondoke kutoka kwa shaka, lakini ukweli ni kuwa penye iliandikwa hata tuioni ikiwa sahihi, ni kama ilitengenezwa na ofisi fulani ndio wakunjwa watufukuse. Kwa hivyo tunauliza ukweli wetu, tusifukuzwe kutoka hapa juu hakuna ukweli ile ya ukweli. Juu ofisi ile imeandikwa ni kama tu ofisi ya mtu ama lawyer fulani alihusika.
Nilizaliwa nikalelewa hapa na nikakuwa hapa nikasoma mahala hapa. Swali langu liko hapa, naambiwa nihame niende wapi? Sijui pahali pa kwenda, sijui hata pahali pa kukimbililia. Masomo pia ya watoto wetu wanahangaika. Kama tutaambiwa tuhame tutoke mahala hapa, tutaenda wapi? Tutawapeleka wapi? Hata ukiangalia muda inaisha.
Ikasemekana ati tumenunuliwa, hiyo kichaka imenunuliwa. Ile malipo ya kununuliwa mimi sijaiona, na kwa sababu wanasema wamenunua, mamangu hajasoma, hajui mambo ya ati vile iliandikwa. Sasa mimi naambiwa huku kumenunuliwa, huku ni kwa Taranda, lakini mimi sijui. Sasa kutoka hapo tumekuja hivi juzi tukaambiwa hakuna kuzika mtu huku kwa Taranda, na mababu amezikwa hapo kwa Taranda. Kama ni kwa Taranda mimi sijui, najua ni kwetu. Babangu amezikwa hapo na mama ndiye tuko na yeye, na sasa ni mzee.
Now, meanwhile, ahead of the